Kaunti nambari 5, turuke moja kwa moja hadi kaunti namba 37 ambapo waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya amewahimiza wakulima kutoka maeneo ya Magharibi, Bonde la Ufa na Nyanza kutotegemea tu kilimo cha mahindi na miwa na badala yake waanze kupanda kahawa ili kujinufaisha zaidi. Alikuwa akizungumza katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Mwaka uliopita Kenya iliuza tani 51,000, na ukienda kama Uganda inauza tani 700,000, na Kenya hapo zamani ilikuwa mbele kuliko Uganda. Sasa ile iko number 1 Afrika mzima ni Ethiopia, namba 2 Uganda. Kenya tuko hapa namba 7, namba 8, lakini miaka 20 iliyopita Kenya ilikuwa namba 1. Nini ilifanyika? Sisi tukija hapa, zile cooperative ambao tuko nazo chache zimekufa kwa sababu ya uongozi mbaya, na hii ndio mambo sasa tunataka sisi tuangalie.
Mimi nitashikana na vijana wetu majenzi. Vijana nataka kushikana na wao sababu hii kitu umetuletea waziri imeleta ajira. Hii kitu imeleta ajira. Hatutaona vijana wakitembea barabarani tena. Vijana wetu watakuwa shambani wakichimba shimo, wakipanda miti, wakichuna kahawa, na vijana wetu wataweza kuimarisha maisha yao.